Hajimanara ameamua kuwafunga mdomo wale wote ambao wanafuatilia maisha yake, wanaomfuatilia mpenzi wake, na amesema kwamba huu ni mwaka mpya 2025, kwa hiyo vitu vingi vinavyofanyika vipo tayari kimisingi, yaani watu tayari walishapanga mipango yao huko nyuma. Sakata la mke wake Zaiylissa kuto kushika mimba ili hali wana mwaka mmoja sasa hivi kwenye ndoa limeonekana kuwa gumzo sana, na baadaye hata Hajimanara alipoulizwa hilo swali, basi yeye aliamua kufunguka machache kuhusiana na mke wake huyo kutokuwa na mtoto mpaka hivi sasa, yani wawili hao kutokuwa na mtoto hivi sasa. Na Haji anasema kuwa kwa sasa watoto sio kipaumbele chao kutokana na tayari alimkuta Zai ana mtoto mmoja, ukichanganya na watoto wake wale wanne, basi tayari ni familia kubwa, watoto watano si haba. Kikubwa tu ni unawaandalia misingi watoto wasije kuishi vibaya, wasije kusema kwamba mbona baba yao alikuwa maarufu, mama yao alikuwa mtu maarufu, kwa nini? Kwa hiyo sasa hivi hawaangalii sana kipaumbele cha wao kuzaa mtoto. Wao wanachokitaka sasa hivi ni kula bata kadri Mwenyezi Mungu atakavyowajalia, na amesema kwamba huenda ikawa ikafika miaka miwili au mitatu mbele ndipo zitaanza fikra za wao wawili kutaka kupata mtoto kwa pamoja. Sasa na wewe angusha komenti yako hapo chini, unahisi Hajimanara ni anamtetea mke wake au ni kweli wameamua kuishi hivyo wanavyojua wao na si kusikiliza maneno ya watu? Jina langu ni Teddy Allen, hii ni PMTV2.